Mwingine nilimuuliza juzi, kamuuliza my friend, mnasikia nyinyi? Kuna jamaa mwingine nilimuuliza juzi, nilienda huko nilienda Ukambani, kaenda kufanya barabara. Sasa jamaa mwingine nikamuuliza juzi, kwa sababu alikuwa ananiambia maneno mengi, nikamwambia wewe, mimi sasa ndio napanga barabara ya kwenda kwako. Wewe umekuwa uongozi miaka 50, barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe unataka aje kuongoza Kenya kama akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako hauna? Akili ya kupanga barabara hizi zote, sijui expressway, sijui hiyo ingine, atatoa wapi? Atakuwa nayo? Ati akajaribu kujitetea, akajitetea akasema hapana, huyu mtu Ruto amesema ati mimi nimekuwa uongozi miaka 50, lakini sio hivyo, nimekuwa miaka 40. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, my friend, haya, wacha naomba msamaha, pengine sio 50 ni 40, na hiyo 40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua ya kwenda kwako peke yake lini, how many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa majamaa kama wale, kwanza unajua alisema kitu kingine nikacheka. Ati alisema ile barabara ya kutoka Kibwezi ati kwenda Mutomo ati kwenda Kitui mpaka mahali inaitwa Migwani, ati yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye alipanga akaanzisha. Sasa mimi nikamuuliza wewe, ati sio hata alisema iliishia Migwani, ati alipanga mpaka ikafika Ethiopia. Sasa wewe barabara ya kwenda kwako umeshindwa, ya kwenda Ethiopia ndio utapanga? Please. Yaani, hii dunia iko na shida bwana. Hawa jamaa wako na shida mingi tu sana. Ati sasa ukiwasikiza story yao, oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Ati hiyo ndio ajenda yao. Hawa watu wako chini bwana, wako chini sana, bure kabisa. Anyway, wacha tuwachane na hawa, sisi tupange mambo yetu, si namna hiyo? Tunaweza hatuwezi? 5 trillion, mimi natangaza hapa 5 trillion, hiyo program tumeanza tayari na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele in our lifetime, na tunamuomba Mungu atusaidie. Kwa hivyo asanteni sana ndugu zangu watu wa Kanairo. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na Krismasi inakuja.